Sabato sahii ako studio mikono inatetemeka. Sahii mikono ya Sabato inatetemeka hivi anashangaa nitaanza wapi. But hiyo si point. Acha ni ajeni wadau manze. Shukran sana kwa kunionyesha love kwa the previous video. Nashukuru sana manze. So leo tumeletwa hapa hivi na the one and only Pozze. Nyi mnakumbuka manze Pozze venye alikuwanga anatutesa manze primary. Mi kwanza nakumbuka primary nilikuwa class 8. Mimi na mabeshte zangu wawili. Kila Saturday tukitoka chuo lazima tuende CD ya Bahati na Willy Paul. Tusikie rada wameangusha ngoma gani hii wiki manze, twende tuisikize. Kama tulikuwa tunapikanga hapo hivyo kakitu sababu wazazi hawayuko mtaa. So tunapika hapo kakitu tukingoja kuweka CD kwa DVD manze tusikize. Tusikize Willy Pozze manze. Ah, Willy Pozze alikuwanga matata manze. Acha Willy Paul manze amekuja na statement anasemaje? Anasema, "I feel lost, eh? Don't know why. Maybe it's time to go back home where it all started. I belong to the church. I should be spreading the word." Eh? Mimi personally nafurahi sana but wase wengi najua wako concerned ni Willy Pozze ameamua kurudi kwa Saja sababu ngori zimemkula ama ako genuine anataka kurudi kwa Saja. Hiyo ni biashara yake manze. Sisi Pozze kitu tunataka tu ni ngoma peke yake. Kuna muri wangu fulani najua amefurahia sana. Miondoko Masters anapenda Willy Pozze mbaya sana. Hakuna mtu najua amekufa na Willy Pozze hizi miaka zote kama huyo. So acha tuone wasee walisemaje. Timeless Noel ni ule jamaa alikuanga, sijui kama bado ako, I think ako Kubamba po Citizen. Anasema, "Our King Jesus is waiting for you. The kingdom of God belongs to everyone." Pia wewe unasoma hii comment, God anakutaka. Sasa tunakwanga kwa Saja tunakwanga interesting sana. But acha tuendelee. Janet Otieno pia ni gospel artist, female gospel artist matata sana. Uko wapi Pozze? Tuanze na kolabo, karibu nyumbani. Guardian Angel hapo hivyo. Mi kwanza nataka kucongratulate Guardian Angel kabisa. Manze jamaa ameshikilia industry mbaya sana. Guardian Angel anamenionyesha that Kenyans wanaweza coexist. Usifake tu. Kenyans wanaweza coexist wakitaka. Na Kenyans wanaweza support anybody at any time. Hawajali wewe unafanya nini. Yaani ni venye tu sisi ndo tumewekeanga wasee ile mentality ya ati lazima msee mmoja akuonge huko hivyo juu hatuwezi support wasee 100 mara moja. Sijui kama mshaipitia Spotify za wasee wa Mayolo. Msee mwenye anaimba gospel na wasee wa secular wote wanakula numbers mbaya sana. Guardian Angel pia amekuwa akikula numbers fiti hizo miaka zote zenye wasee walitoroka toroka gospel. Moji, Short Baba hapo hivyo, big up manze. Wae wamekuwa wakishikilia na kina Timeless Noel. But ukiona amesema amen, amefurahia manze, jamaa anarudi kwa Saja. Holy Dave Muthengi, huo ni Holy Dave. Holy Dave siku hizi anafanyanga gospel kweli. Najua anapika lakini kama umekuwa kwa content ya Holy Dave Muthengi, wewe unajua. Lakini kwani hiyo inamaanisha wasee wa Saja hawafai kukua wasexy wasexy ama nini? Because si tunajuanga message yenye Holy Dave ana try kupass. Siku hizi sijui kama naweza mweka hiyo pande ya gospel industry sana, ama nyi mnaonaje? Holy Dave anasema, "Bro, natambua mziki yako but imagine this is still one of my favorite Zidi." I think anamaanisha hiyo ngoma yenye Willy Pozze ameweka kwa hiyo post. Tumbili manze ni mi na feeling Tumbili mnafaa mnakaa naye. Ah, that guy is funny. Yaani Tumbili ni wale wase natural hata kumaliza for sure. Nimekaa na Tumbili mara mbili tatu, but najua ni jamaa mfunny kuruka. Amesema, "Kuja church bro, those gospel still slap hard." Acheni niwaulize, Pozze kurudi gospel inamaanisha hiyo juice yake itarudi ama hii ni message gani? Ndo na try ku understand. Do you think hiyo spark ya Pozze itarudi simply because atarudi gospel? Hebu mtanishow hapo hivyo. Sijui kama kuna msee mwingine alicomment, Koja Afrique, jamaa mfani sana. Bana, nimekusikiza juzi kutoka Bungoma hadi Nairobi. Let me tell you, we ni mnoma. So pia Koja Afrika na admit amesikiza hapo hivyo gospel ya Pozze TBT hapo hivyo za kitambo zimembamba ajabu. Kuna mtu mwingine Alex Mwakideo alisema bas, huu sasa ndio Pozze. Lakini nyinyi pia mbona mnaambia msee yenye pia ama ni, lakini ukweli unafaa unaacha mzee ajidecidie yeye mwenyewe. Hiyo sasa nilikuwa nataka kuingililia tu bure. Unafaa bedhe Willy Pozze ni mtu mzima na anafaa kumake decisions zake time yenye anataka venye anataka. So nyinyi mnaonaje? Nyinyi mnaona Pozze kwa gospel industry anaenda kuiwakisha ama nyinyi mnaonaje? Personally mimi nataka kusikia ngoma ya kwanza ya Pozze akirudi kwa Saja. Tukimalizia manze, nimepatana na video ingine hapa hivi ya the smartest man alive. Before niruke kwa hii video najua na, Sabato sahii ako studio mikono inatetemeka. Sasa hivi mikono ya Sabato inatetemeka hivi, anashangaa nitaanza wapi? But hiyo si point. Acha niingie kwa hii video. This is the smartest man alive. Huyu police officer. Acha tucheze hii video.
Ebu shika, wewe shika, shika. Kuja na mimi tutapata kuja.
So hiyo video hapo hivyo mwisho imetuwestia time bure na huyo manze ni afande lakini gas. Huyo jamaa akumbuki ni Kenya kunanga crime ama ni nini, because sidhani police officers wetu wanakuanga fit hiyo design. 100 meters imetosha afande kusema ah, achana. Achana huyo tashika eh. But huyu jamaa nilikuwa nasema yeye ndio the smartest man alive because hata mi nashanganga sana na wezi. Wezi mi achini ni advice wezi kidogo. Ukitafutwa kama unatafutwa ati acha kwenda Kakamega. Unaenda Kakamega kufanya nini? Unaona hapo hivyo nje ya station yenye unatafutwa, chukua keja hapo hivyo. Mi nawashow walai tena, this is the smartest man alive. Si, mi nadhani huyu jamaa ameshikwa tu ja sababu amekuwa exposed na beshte yake. Unaona ile unadhani msee ni beshte yako, kumbe ako as straight as an arrow. Akasema hapana. Hapana manze, afande wewe sasa unadharau kazi yetu. Mi lakini niko concerned huyu jamaa amehema hivyo. Hii ni video ya dakika moja. Hii ni video ya dakika moja. By the way, wasee huko ni Waiganjo ama ni wapi? Wasee hukimbia for how long? Mi sijai try kukua sanse. Nimeshai try kuambiwa ambiwa nifanye fanye hivyo, lakini tattoo imeniokoa. At least wananiambia ah, hii huwezi toboa. But nyi mniambiaje, mnaona huyu jamaa alimake a smart move kupanda mambo yake hapo hivyo ndani ya station ama Na pia mniambie mnaonaje kuhusu Willy Pozee. Willy Pozee mnaona akirudi atawakisha gospel industry ama itakuwa tu venye imekuwa hizi miaka kadhaa? Mniambie hapo hivyo kwa comment section.